Mimi kuna jambo huwa najiuliza sana. Hivi akikutwa mtu kampa ujauzito mwanafunzi, anafungwa wakati fulani kuanzia hata miaka
30.
30.
30. Sasa yule binti ambaye ampewa ujauzito huwa analelewa na nani? Yaani ule ujauzito huwa unalelewa na nani? Yaani nani analea ule ujauzito?
Si familia yake.
Familia ya nani?
Ya binti.
Anachokula ndo anachokula, yani kinachopatikana nyumbani ndo iko iko.
Familia sasa yule binti.
Ndio.
Ehe. Kwani anakuwa anakaa wapi yule?
Yeah. Au wewe una mapendekezo tofauti?
Kabisa.
Wasifungwe.
Kuna mahali. Wafungwe, sitaki kuingilia sheria zinavyotaka. Wasifungwe.
Ila
lakini kwa nafikiri kuna mahali tunatakiwa tuongeze. Tuongeze kwa maana ya kwamba kijana akimpa ujauzito mwanafunzi, yes, anafungwa miaka 30.
ndio, Ndio.
Yeah.
Yule binti yule alelewe na familia wa yule kijana.
ndio
Familia ya yule kijana yule ndio ibebe
mlee.
Ile mwanzo mwisho mpaka mtoto atakapotimiza umri wa miaka 6.
Yaani kama Mama Brown pale akapelekewe mzigo Mama Brown. Kijana wake amewekwa huko huko
huko. Mfano vipi umeukubali?
Sijapenda.
Aha. Kwa nini yani yeye ndo aachiwe mzigo?
Yaani isiishie tu yeye.
Ile familia kwa nini ndo iachiwe mzigo?
Ni kwa sababu sitaki tuishie kwa yule kijana tu aliyesababisha madhara. Yaani anatakiwa kujua kwamba anapolitenda hilo kosa anaigharimu pia na familia yake, ukoo wake wote. Yaani kwamba wahakikishe huyu binti anapata matunzo mwanzo mwisho mpaka mtoto atakapotimiza umri wa miaka 6.
Brown, kuyazungumza ni rahisi sana. Mimi nadhani sheria ambavyo inafanya ndio kufanya hivyo.
Yule binti aliyepata ujauzito analelewa, ule ujauzito analea nani?
Alee mzazi wake, kwa sababu Mzazi wa binti.
mzazi wa nani? Yaani kivipi yani?
Ni rahisi kuzungumza kwamba aende kwa wazazi wa kijana, si ndio?
wa iangalie kwa undani Asiende, yani aelewe.
Hawezi kulelewa na wazazi wa kijana kwa sababu atakwenda kupata manyanyaso, kwa sababu mtoto wao tayari yuko ndani. Yeye anakaja hapa na leo kwa atakuwa na
sheria itaagiza yule binti hawezi kwenda kukaa kwa kijana, kwa sababu akienda kukaa kwa kijana kule ataenda kupata mateso zaidi. Watasema wewe ndio uliyemfunga mdogo wetu, mawifi hao. Wewe ndio uliyemfunga mtoto wetu na vitu vingine kama hivyo. Anatakiwa chini ya uangalizi akae kwa wazazi wake, lakini malezi yote yawe yanatoka katika upande wa yule kijana aliyempa ujauzito.
Kwa hiyo iwe order kutoka mahakamani Okay.
kabisa.